Ni majonzi na huzuni kubwa sana kwa taifa zima la Tanzania kuondokewa na moja kati ya kiongozi ambaye ni mwanadiplomasia lakini pia mwenye mchango mkubwa sana kwa taifa letu, nikimaanisha Mheshimiwa Bernard Membe. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naye ameonyesha kusikitishwa kwake kwa kifo cha Bernard Membe na ameandika maneno mazito sana ambayo kiuhalisia yamefikirisha wengi na yamewafanya watu wengi sana kuelewa ni kwa kiasi gani ama kwa namna gani Bernard Membe alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Alimaliza hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ambacho wengi wamekipata kupitia salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais ni kwamba wamefahamu Membe amehudumu kwa zaidi ya miaka 40, amekuwa akilitumikia taifa la Tanzania. Naamini popote Mtanzania alipo anaweza akajivunia na kufurahia huduma yake katika kipindi ambacho ameisave Tanzania. Kwa maoni yako unaweza ukaacha comment hapo, lakini pia tuungane na familia kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuwatakia moyo wa heri na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu kabisa. Kwa maoni yako acha comment nami nitajibu. Kwa wale wasiopenda kuonekana comment zao nao na maoni ama ushauri, basi unaweza ukaingia Instagram, pale kuna namba zetu kwenye biography, unachati nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Hatua TV with you everywhere.